Naam kapteni, mambo vipi?
Safi kwema.
Chite boy, naona unapambana sana mdogo wangu.
Ndio. Kweli.
Mambo zaidi.
Safi tu.
Vipi mechi ya leo golia mlikuwa hamna na wewe ukasema ukabidi ucheze mwewe mwenyewe. Vipi kwenye unyanda unakubalika au unataka wewe unavyoona unataka unacheza katikati?
Hamna, imetokea emergency, tuna majeruhi ya kipa.
Ndio.
Timu yetu sisi ni wachache.
Ndio.
Kabidi tutumike kama kiraka tu kudaka. Na jinsi ya kupanga mabeki ndio imesababisha wameshindwa kupata goli. Lakini mimi kwenye unyanda sina experience sana.
Ndio.
Kawaida.
Lakini kwa kuwa ni Radio Mlangwa ambaye anakujua, lakini kama hakuna mtu ambaye anakuelewa, anajua we ni golia. Kutokana na Radio Mlangwa haijaja kuwa kwako wewe leo mechi ya leo, hapana. Mmekuwa mmeongea sana Radio Mlangwa mechi ile zile pale za milioni ligi ya milioni 200 ya milioni ngapi ya milioni 2, unaona ikaja hii hapa ligi nyingine, unaona naona wewe tuseme kwa Kiswahili cha uchezaji wewe ni kiungo au kama kiungo unakuwa ni pilau. Vipi mechi ya leo, mnaona mmeruhusu goli 3 na mmeshinda goli 3. Hawa naye nani wakongwe na wamefungwa goli 1 na wameshinda goli 1. Kuna nini hapo unavyokuwa hapo? Nani atakayekuwa ameenda hapo?
Hapo tukisema tufuate sheria, japo sijui ni sheria namba ngapi.
Ndio.
Wote hatuna magoli na wenyewe hawana magoli.
Ndio.
Wataangalia head to head nani kafungwa.
Ndio.
Head to head tumewafunga kwa sababu hamna sheria nyingine ya kuweza kuwapitisha hapo. Head to head ni wenyewe tumewazidi uwezo, hawajaweza kutufunga. Itabidi watuachie nafasi hiyo kwenye sheria ya kimpira. Sijui ni namba ngapi lakini itabidi.
Lakini tunajua sheria, kila ligi waga ina sheria yake. Unaona, lakini watu wengine wanasema mmefungwa magoli mengi na nyinyi mkashinda magoli mengi. Unaona, kwa hiyo kimchezo nyinyi mtakuwa hampo. Lakini je, tunakuja sisi tuangalie mwenye ligi anasemaje na kamati yake ile ya nani ya nidhamu na kamati yake ile ya ligi. Kwa hiyo tuangalie itakavyokuwa. Karibu sana Radio Mlangwa.
Asante.